Moja story kubwa sana town sasa hivi ni swala zima la NBA All Star ambayo weekend hii ndo inaitwa All Star Weekend, kwa maana kwamba NBA wao wanachukua takriban siku 3 mpaka 4 kwa ajili ya kucelebrate wingi wa mastaa wanaokuwa wamepigiwa kura kwa mara moja na washabiki, lakini sasa hivi imebadilishwa kidogo, ni washabiki pamoja na watu wa media, lakini pia na wachezaji wenyewe kuweza kupata yale majina kwanza 10 ya kwanza ambao tunawaita starters, lakini pia majina mengine huwa yanachaguliwa na makocha wa hizi timu zote za NBA. Tunaongelea wale wanaokuja kama results. Niko na ndugu yangu hapa anaitwa Jeff Lea na ni mmoja ya wachambuzi wazuri sana wa mchezo wa mpira wa kikapu. Jambo la kwanza sana watu wanaolizungumzia ni mabadiliko ya namna ya upigaji kura na kuweza kubadilika. Kwa hiyo ni msimu wa tatu mfululizo wanahama kutoka kwenye the traditional East and West kwa maana ya All Star, na sasa hivi ipo kwenye mtindo wa kutengeneza captains. Kwa wewe, kwa muono wako, do you think imeongeza excitement ya NBA All Star ama ni kitu ambacho pengine wangekibakisha vile vile?
Wazo sio baya, lakini execution yake ndio nafikiri imekuwa imeturudisha kule kule, kwa sababu kitu ambacho watu walikuwa wanakwepa kwenye NBA All-Star Game ni jinsi ambavyo ile game ilikuwa inaonekana ni nyepesi, haina competition, kwa sababu watu wana value competition zaidi, yani kuona mtu anakuja kufunga instead of Steph Curry anamuona LeBron anakuja kudunk, badala amwachie Steph Curry aweke angalau contest kidogo. Of course kitu watu ndio wanapenda kuona hivyo, lakini ukiangalia kwa mfano kazi aliyoifanya nani huyu Giannis Antetokounmpo ya selection yake, watu wengi sana wameitilia mashaka, na it seems tutakuwa na game ya All Star ambayo perhaps it's the weakest All Star game ever, kwa sababu ukiangalia timu ambayo LeBron amekuja nayo, kuanzia watu wanaoanza mpaka wale the reserves, ana watu kama kina Kawhi, ana watu kama kina who is this, James Harden, Russell Westbrook.
Yani Anthony Davis na James Harden.
Timu ya LeBron imekamilika sana kuliko timu ya Giannis ambaye anaonekana kwanza alikuwa na favoritism kwenye selection yake. Unaweza ukaona jinsi alivyo select wachezaji wa Kiafrika, Pascal Siakam, sijui kina Bam Adebayo. Mtu kama Bam Adebayo ni mchezaji mzuri yes, lakini I don't think alikuwa ana deserve kuwa All Star kwa sasa hivi. Kwa hiyo because of that unaona kwamba tumerudi kule kule. Kwa hiyo mwisho wa siku sheria sio issue, issue ni utekelezaji, kwamba hata sheria hii bado imepata udhaifu ambao unaturudisha kule kule. Kwa hiyo mi sina issue yoyote na mabadiliko ya sheria zaidi ya jinsi ambavyo watu watafanya. LeBron yeye anataka kushinda, ametengeneza timu nzuri. Yaani si yeye anataka kuwajumuisha washikaji zake, amewajumuisha. Kwa hiyo let's see nini kitatokea.
Yeah, nadhani kwa ambaye afahamu utaratibu unaotumika ni kwamba watu wawili wanakuwa wameongoza kwa kura zile za awali, ambao kwa mwaka huu walikuwa ni LeBron pamoja na Giannis, wale ndio wanakuwa manahodha. Kwa hiyo ndio maana unasikia timu LeBron na timu Giannis, na wakienda kwenye kuchagua wachezaji wote wa jumla waliochaguliwa, wanaanza kwanza kwa kuchagua wale first five, ambapo unachagua mchezaji unayempenda na ambaye huwa anaanza ni yule aliyeongoza kura. Kwa hiyo alianza LeBron ambaye alimchagua Anthony Davis. Kwa hiyo kurejea kwa alichokisema Jeff ni kwamba Giannis ilipofika nafasi yake, watu wengi walitegemea pengine atamchukua Luka Doncic, pengine atamchukua Kawhi Leonard, wachezaji ambao wanaonekana kuwa bora zaidi kwenye NBA kwa sasa hivi, mtu kama James Harden, lakini yeye aliamua kwenda na Brotherhood, akachagua Joel Embiid, baadaye akaenda akamchagua Pascal Siakam ambayo alienda na chama la wana, ambapo baadaye ikaja kuishia kuonekana LeBron ni kama amechukua A-list, tunasema wachezaji bora kuliko wote.
Kaenda na chama la wana.
Lakini tunapoongelea All Star hii, huwezi ukataja All Star bila kumuongelea mmoja wa wachezaji waliocheza michezo mingi sana ya All Star. Unamzungumzia Kobe Bryant ambaye NBA wamepanga kuweza kumwenzi kwa namna tofauti. Jambo la kwanza watakaoanza nalo ni mabadiliko ya jezi. Timu zote, timu Giannis watavaa jezi namba 24, timu LeBron watavaa jezi namba 2 ambayo hii itakuwa ni kumwenzi mtoto wake Gigi, ya namba 2 ya Gigi, na namba 24 watamwenzi kwa ajili ya namba ya Kobe Bryant.
Namba 8, namba 2 ya mtoto wake.
Lakini hata kwenye mchezo wa NBA wa mwaka huu wa All Star utabadilika, kwa maana kwamba timu zote zikifika third quarter watachukua ile max kubwa sana. Tuseme kwamba timu LeBron labda inaongoza kwa pointi 100, kwa hiyo half team Giannis wanaongoza kwa pointi 90, tuseme itakuwa ni tofauti ya pointi 10. Kwa watachukua zile pointi 100 wataongeza na pointi 24, kwa hiyo itakuwa 124. Kwa hiyo timu zitaenda kwenye fourth quarter kwa ajili ya kutafuta mshindi ambaye atafikisha wa kwanza pointi 124. Kwa hiyo hiyo ndio itakuwa jambo kubwa. Sasa tukianza kuongelea kumwenzi mtu kama Kobe Bryant, focus yako inakuwa wapi? Inawezekana swala lake lika overtake excitement nzima iliyozoeleka ya All Star.
Unajua Hii ni issue ambayo huwezi kuikwepa. Wakati mwingine, of course, unajua michezo tunaiangalia kwa kutazama privilege ambayo wachezaji wanaipata kwa mishahara mikubwa, kwa endorsements ambazo wanazo na vitu kama hivyo, lakini unapomuona LeBron, napata picha ya pale alipopata taarifa ya kwanza ile kwamba Kobe amepata ajali, anashuka kwenye ndege, machozi yanamtoka, he needed a hug kutoka kwa mmoja wa makocha wa Lakers mwanzoni pale. Kwa hiyo unaona katika ule muda pale, yani sio LeBron huyu watu ambaye wanamtaja GOAT, he is just a human being kama sisi wengine. Kwa hiyo ile human element ya mchezo ndio itakayokuwepo pale, na of course huwezi kuikwepa kwa sababu alama ya Kobe ni kubwa. Alipofariki tu pale kwenye ajali, watu wengi walianzisha petition hata kwamba yeye ndo abadilishwe awe logo kutoka kwenye Jerry West. Kwa hiyo ukubwa wake ndio huo. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho hakiwezi kukwepeka hata na uhakika hata wangesema kwamba this All Star itoke kule ilikokuwa inafanyika New Orleans,
Yeah, no, ipo na ipo Chicago.
ipo Chicago. Hata wangesema kwamba kwa sababu ya Kobe waitoe Chicago ipeleke Staples Center, nafikiri kusingekuwa na malalamiko kutoka kwa Chi-Town natives. Kwa hiyo hii human element kwa sababu ya Kobe haiwezi kukwepeka. Kobe ni mmoja kati ya watu ambao wamefanya NBA ifike hapa hapa ilipo. Kwa hiyo hata wangesema kwamba this is a special tribute au tuifanye iwe the Kobe Bryant All Star, sidhani kama kuna mtu ambaye angelalamika.
Yeah, na ukiongelea hapo kuna elements nyingine zinazopatikana kwenye NBA All Star. Tunaongelea three point shooting, tunaongelea na slam dunk. Slam dunk mwaka 2016 ilihusisha mchezaji Aaron Gordon na Zach LaVine na zilikuwa dunk nzuri sana, ikapelekea watu kuamini the NBA Slam Dunk or the NBA All Star Slam Dunk is back.
Yeah.
Kila mtu alikuwa very excited, lakini miaka iliyofuata haijaenda kama ilivyopangwa. Mwaka huu amerejea Aaron Gordon, lakini pia amerejea mchezaji Dwight Howard ambaye wanamuita the Superman.
Superman.
Superman. Nakumbuka
Nakumbuka ile competition yake ambayo alishindwa na Nate Robinson, Kryptonite.
yeah, hiyo ilikuwa ya pili, lakini kabla yake ndio alikuwa ameshinda akiwa amekuja na ile Superman.
Yeah.
Nakumbuka alikuwa ni Ken Smith ambaye alipiga ile akapiga Superman ambayo ilikuwa dunk nzuri sana, lakini excitement ya overall mabadiliko na kufeli kwa NBA All Star Slam Dunk kwa miaka nenda rudi kwako ikoje, na unahisi labda umefika wakati uanze kuangalia labda namna nyingine ya kutrack hili jambo?
Nafikiri as long as watu labda kuna baadhi ya nyota wamekuwa reluctant kushiriki. Kwa mfano zamani nyota walikuwa wanapenda NBA All Star. Kwa mfano Kobe mwaka wake wa kwanza anashinda NBA Slam Dunk mwaka 97.
Slam Dunk, Michael Jordan,
Michael Jordan, Vince Carter ilikuwa ya 99.
yeah, Vince Carter pia ameshinda, mastaa wengi sana.
Umeona? Sasa kwa mfano mtu kama LeBron, nakumbuka Magic Johnson wakati LeBron amekuwa drafted ile 2004, mwaka 2005 Magic Johnson alitoa ofa kwamba mimi Slam Dunk competition kwenye All Star Weekend ambayo LeBron atashiriki, mimi nitatoa $1 million kama zawadi kwa mshindi. Kwa hiyo alisema hivyo kujaribu kumentice LeBron ashiriki, lakini unaona LeBron hajawahi kuvutiwa kushiriki. Kadri siku zinavyozidi kwenda alishiriki mtu kama Blake Griffin, lakini siku hizi tunaona nyota wakubwa wale hawashiriki, kwa sababu hata Aaron Gordon sio nyota mkubwa, Zach LaVine sio nyota mkubwa, unaweza kusema ni kama B au C list stars. Kwa hiyo kitu ambacho nahisi labda players are concerned na vitu kama kuumia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mvuto umepungua kwa sababu wale biggest stars hawashiriki tena these days. You can imagine, kwa mfano tungekuwa tunaingia mwaka huu, mtu kama Giannis anashiriki, mtu kama labda Paul George anashiriki, mtu kama LeBron naye anashiriki, wale nyota wakubwa kwa ukubwa wao, au mtu kama Zion Williamson naye angeweza kushiriki, lakini stars are reluctant. Kwa hiyo ile ladha imepungua kwa sababu tunajua kwamba kuna watu ambao tunatamani washiriki hawashiriki, so we end up getting kile ambacho ndio hicho tunapaswa kuridhika nacho.
Kwa haraka haraka, Stephen Curry, Klay Thompson hawapo kwenye three point shooting mwaka huu, na majina ambayo yaliyopo watu wengi wameyatizama. Ah, okay, maybe Damian Lillard, okay, Joe Harris ambaye alishinda mwaka jana, okay, lakini watu kama wapo nyuma.
Yeah.
Lakini je, kwako unahisi overall inawezekana majina ambayo yanakuwa household tunakuwa tunayatizama yakikosekana inakuwa ni shida?
Nafikiri I think Damian Lillard, uwepo wake for me is exciting enough kwa sababu msimu huu unajua three point Ule mstari unafahamika, lakini Damian Lillard has been hitting shots from way back.
Yeah.
Yani ukiangalia umbali wa mahali ambako yeye yani defender anakuja, unajua kwenye kucheza kwenye ile game situation, mtu akiwa anakuja kuwekea contest, katika hali ya kawaida wewe unatamani abaki mbali, lakini Damian Lillard the more unavyokuja yeye ndo anazidi kurudi nyuma. Kwa hiyo wewe defender una you dare him kwamba wewe endelea kurudi nyuma, lakini yeye actually is more comfortable anaporudi nyuma. Kwa hiyo kwa hilo sina wasiwasi, although one of my biggest highlights kwenye three point competition katika maisha yangu yote ya kufuatilia NBA All-Star ni mwaka 2004. Nakumbuka alikuwa Philadelphia Sixers, Kyle Korver kipindi hicho.
Cover, yeah.
Kwenye jukwaa Allen Iverson alikuwa anamshangilia. Kwenye raundi ya kwanza tu ile ali hit kama shots 19, ilikuwa rekodi kwa kipindi hicho. Kwa hiyo I wish kitu kama hicho kitokee kwa mtu kama Zion Williamson. Game yake ya kwanza, I never thought Zion alikuwa ni mtu ambaye anaweza kuhit 3 kwa uhakika. Game yake ya kwanza hit 4 threes back to back.
Four straight, lakini hajapata nyingine tena tangu hapo.
I thought labda tungeweza. Kwa hiyo natamani nimuone rookie anafanya kitu kama alichokifanya Kyle Korver kipindi kile.
Yeah, unapoongelea three point shooting unamwongelea Stephen Curry, the revolution of the NBA, mapinduzi ya NBA tangu ameingia Stephen Curry kwenye NBA. Na swala kubwa ni kwamba hata kuwepo mwaka huu kwa sababu ya kuwa na majeraha ya kiganja chake, lakini pia mchezaji kama Klay Thompson hata kuwepo pia. Na jambo kubwa ni kwamba amemzungumzia vizuri sana Damian Lillard kwa namna ambavyo ana shoot from far, lakini siku hiyo ama usiku wa three point shooting ambayo itakuwa ni siku ya Jumamosi, itakuwa ni siku ambayo pia Damian Lillard atafanya tribute kwa ajili ya Kobe Bryant. Unajua ni nini? Damian Lillard ni rapper mzuri sana.
Yeah.
Anapokuwa uwanjani anaitwa Damian Lillard, anapokuwa nje anaitwa Dame Dollar.
Dame Dollar.
Kwa hiyo rapper mzuri sana na inaaminika ndo rapper bora zaidi, na pengine watu wanasubiri, inawezekana DJ Diesel ambaye yeye ni Shaquille O'Neal pengine anaweza akaja naye stejini kwa ajili ya kuperform.
Wangepiga collab na nani, wangepiga track labda kwa mfano hivi Shaq featuring Damian Lillard, alafu chorus anapiga Victor Oladipo.
Ndo tunasubiri hizo, inawezekana tunasubiri, yeah, Victor Oladipo mwimbaji mzuri sana wa R&B, lakini pia mtu kama Marvin Bagley naye ni mwimbaji mzuri sana, lakini pia huwezi jua mchezaji kama msanii kama Lil Wayne aliwahi kuimba Kobe, kumwimba Kobe kwenye nyimbo ambayo ilikuwa inaitwa Kobe Bryant.
Yeah.
Kwa hiyo excitement zinakuja nyingi sana. Baki hapo hapo Clouds Digital kwa sababu mambo mengi sana tutakuwa tunaendelea kukuletea mpira wa kikapu, hususan kwamba Clouds TV, Clouds Digital na Clouds FM zote kwa pamoja zitakuwa live kutokea Chicago. Stay tuned.